Masuala ya kisiasa sasa, na nyikuwa wanasiasa katika ukanda wa magharibi ya Kenya wamemshtumu vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kile wanasema kuwa ni jaribio la Gachagua kueneza siasa za kikabila katika eneo hilo. Viongozi hao wamezungumza leo katika eneo bunge la Hamisi kwenye kaunti ya Vihiga walikohudhuria hafla ya kuchanga fedha za kufadhili makanisa katika eneo hilo.
Eneo bunge la Hamisi lilikuwa mwenyeji wa makumi ya wabunge na wanasiasa kutoka magharibi ya nchi pamoja na maeneo mengine ya taifa ambao walihudhuria hafla ya kuchanga fedha za maendeleo ya kanisa katika shule ya upili ya wavulana ya Senende. Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka akiwaongoza viongozi wa magharibi katika mashambulizi makali ya maneno dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakimshutumu kwa jaribio la kuwachochea kisiasa wakazi wa magharibi.
Tumekuwa na radio za huku Western, sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo radio. Wamejua jana kwamba iko Sulwe, iko Vuga, kwa nini hawakuja kuambia huko? Sasa wanasema tusiende huko, lakini pia wanataka kutupanga. Sisi hatutapangwa, tutajipanga sisi wenyewe.
Ati ndio anataka kuja kusema ati anaweza kutupatia sisi mawaidha. Wakati alikuwa deputy president alikuwa wapi?
Na wale wanazunguka mkoa wa Magharibi wakifikiri watatawanya watu wa mkoa wa Magharibi, tumekataa, tumesema tutatembea njia moja.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pia alitumia jukwaa hilo kumshambulia Gachagua akimtaja kuwa kiongozi asiyekuwa na nia ya kuliunganisha taifa. Kadhalika, msaidizi wa kibinafsi wa Rais Ruto Farouk Kibet amewataka viongozi katika ngazi zote serikalini kushirikiana katika vita dhidi ya siasa za kikabila nchini.
Situwaambie waache ukabila, waache kuumaumwa. Ati nimesikia sababu amesikia rais akitembea kwa jamii ya Mulembe, wanaumaumwa, wanasema ati sasa amekuja kusema Musangalile. Hata mimi nitasema Musangalile, Musangalile.
Sisi tumeona kuna viongozi wanahubiri ukabila na tumegundua kwamba mahali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende, watu ya Vihiga wakishasema ukabila ishindwe, itashindwa siku zote. Nyinyi watu ya Hamisi mnasema tutatembea na Wakenya wengine.
Kadhalika, wabunge waliohudhuria hafla hii wametetea ziara ambazo Rais William Ruto amekuwa akifanya katika maeneo mbalimbali ya nchi, ziara ya hivi punde ikiwa katika eneo la kaskazini mashariki ambapo Rais Ruto alitangaza kuondolewa kwa vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kwa wakazi wanaotafuta vitambulisho vya kitaifa.
The Somali community are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele.
Kuhusu uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, viongozi hao wameeleza imani kuwa Raila Odinga ataibuka mshindi kwenye uchaguzi huo unaotarajiwa kuandaliwa Jumamosi ijayo jijini Addis Ababa nchini Ethiopia.
Na mnajua mmezoea mkisema baba ameibiwa, mimi mwenyewe nitakuwa agent ya baba kule Addis. Mimi nitakuwa agent ya baba kule Addis. Nitaenda kuchunga kura ya baba na kuhakikisha kwamba baba Raila Amolo Odinga ameenda AU. Tubaki sasa na baba moja, baba wa taifa, Baba William Samoei.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.